Uhari gani mwanasoka mwenzangu, karibu tena katika jukwaa la michezo ili tuangazie yale yote yanayojiri viwanjani. Basi kama hii ni mara yako ya kwanza unajiunga nasi, basi usisahau kusubscribe, like na kucomment, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe kwanza kupata video zetu. Na kama ilivyo ada kwetu sisi tunamulika soka, tunamulika kabumbu ndani na nje ya bara la Afrika, kama vile ligi kuu kutokea maeneo mengine kila pembe ya dunia kama vile England, Spain, French, Italy, Tanzania, Saudi Arabia na kwingine kote duniani. Mfano La Liga Santander, Serie A, English Premier League, Saudi Pro League pamoja na NBC Premier League. Na moja kwa moja tunakwenda kuangazia mchezo wa CRDB Federation Cup utakaopigwa mapema hivi leo majira ya saa 12:30 za jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Katika mchezo utakaowakutanisha wenyeji wa mchezo huu Young Africans akicheza dhidi ya mgeni wake TMA Stars katika hatua ya 16 ya mashindano hayo, huku kati yao mmoja akisaka nafasi ya kuendelea kusonga hatua za mbele, huku timu zote mbili zikiwa na ubora katika mashindano ya ligi kuu. Young Africans akishikilia nafasi ya kwanza katika ligi kuu Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League. Hivyo basi kuelekea mchezo huu, kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Pedro Goncalves ametangaza kikosi chake, kikosi kitakachoenda kumenyana vikali dhidi ya TMA Stars mapema hapo baadaye katika majira saa 12:30 za jioni kwa saa za Afrika Mashariki, na kikosi hicho kipo kama ifuatavyo. Na moja kwa moja tukiangazia upande wa mlinda mlango, kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Pedro Goncalves. Kocha huyo amechagua kuanza na golikipa wake Abdulwahab Msheli, huku mbadala wake akiwa ni Hussein Masalanga. Golikipa huyo aliyetoka kucheza mchezo maalum wa ligi kuu Tanzania bara dhidi ya Pamba Jiji anasifika kwa uwezo mkubwa pindi awapo langoni, kama vile uwezo wa kucheza kwa mikono na miguu, lakini pia uwezo mkubwa wa kusoma mchezo, ujasiri wa kukabiliana na washambuliaji bila hofu, lakini pia uwezo mzuri wa kuwasiliana na kuwapanga vizuri mabeki wake. Lakini pia golikipa huyo anasifika kwa ustadi wa kuruka na kuzuia mipira ya hatari. Lakini pia tukiangazia upande wa walinzi, yani mlinzi nambari 2, mlinzi nambari 3, mlinzi nambari 4 na mlinzi nambari 5. Lakini pia tukiangazia upande wa walinzi, yani mlinzi nambari 2, mlinzi nambari 3, mlinzi nambari 4 na mlinzi nambari 5. Na moja kwa moja tukiangazia mlinzi nambari 2, kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Pedro Goncalves amechagua kuanza na Yao Kouassi Attohoula na kumpumzisha Israel Mwenda akiwa kama mbadala wake. Yao Kouassi Attohoula anasifika kwa uwezo mkubwa wa kufuata ushambuliaji na kushiriki mashambulizi, lakini pia kupiga pasi sahihi na kusoma mchezo, kutoa pasi za mwisho na kufunga mabao, lakini pia kuzuia mashambulizi na kushughulikia wachezaji wa timu pinzani. Lakini pia beki huyo anasifika kwa kuelewa nafasi na kucheza kwa ushirikiano na mabeki wengine. Lakini pia tukiangazia upande wa beki nambari 3, kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Pedro Goncalves amechagua kuanza na Shadrack Isaac Boka, huku mbadala wake akiwa ni Mohamed Hussein. Beki huyo Shadrack Isaac Boka anasifika kwa uzoefu na uwezo mkubwa katika ligi ya ndani pamoja na ligi za nje kwa ujumla, akidumu katika klabu ya Young Africans kwa miaka kadhaa. Beki huyo anasifika kwa uwezo mkubwa wa kupiga pasi sahihi na kusoma mchezo, kutoa pasi za mwisho na kufunga mabao, lakini pia kuzuia mashambulizi na kushughulikia wachezaji wa timu pinzani. Lakini pia anasifika kwa kuelewa mchezo na kucheza kwa ushirikiano na mabeki wengine. Lakini pia anasifika kwa ushambuliaji na kushiriki mashambulizi. Lakini pia tukiangazia upande wa beki nambari 4, kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Pedro Goncalves. Kocha huyo amechagua kuanza na beki wake Ibrahim Bacca na kumpumzisha Azizi Andambwile. Beki huyo anasifika kwa uwezo mkubwa na ubora alionao tangu ajiunge na klabu hiyo ya njano na kijani akitoka visiwani Zanzibar. Beki huyo anasifika kwa uimara wa mwili ambao humsaidia kupambana vilivyo na washambuliaji tofauti tofauti kutoka kila pembe ya dunia. Lakini pia ustadi wa kucheza kwa kichwa kutokana na kimo cha beki huyo ambacho humsaidia kuzuia mipira juu na kufunga mabao. Lakini pia beki huyo anasifika kwa uwezo mkubwa wa kusoma mchezo kwa kutabiri hatua za washambuliaji, lakini pia kuongoza safu ya ulinzi pamoja na kuwasiliana na golikipa. Lakini pia beki huyo anasifiwa kwa ustadi mkubwa wa kupiga pasi ili kuanzisha mashambulizi kutokea nyuma. Lakini pia tukiangazia upande wa beki nambari 5, kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Pedro Goncalves. Kocha huyo amechagua kuanza na Frank Assinki na kumpumzisha Bakari Nondo Mwamnyeto. Frank Assinki aliyejiunga na Young Africans akitokea Singida Black Stars anasifika kwa uwezo mkubwa wa kuzuia mashambulizi na kushughulikia wachezaji wa timu pinzani. Lakini pia beki huyu anasifika kwa kuelewa nafasi na kucheza kwa ushirikiano na mabeki wengine, lakini pia kuzuia mipira ya juu na kufunga mabao ya kichwa kutokana na kimo alichonacho, uwezo wa kusoma mchezo kwa kutabiri mwenendo wa timu pinzani, lakini pia ustadi wa kupiga pasi pamoja na kuongoza safu ya ulinzi. Na moja kwa moja tukiangazia upande wa viungo wa kati, yani kiungo nambari 6, kiungo nambari 8 na kiungo nambari 10. Tukianza na kiungo nambari 6, kocha mkuu wa klabu Young Africans Pedro Goncalves. Kocha huyo amechagua kuanza na kiungo wake Musa Barakonte na kumpumzisha kiungo wake Duke Abuya. Kiungo huyo anasifika kwa uwezo mkubwa wa kukaba kwa usahihi na kudumisha ulinzi pale anapoongeza idadi kubwa ya walinzi langoni kwake dhidi ya mashambulizi kutokea timu pinzani. Lakini pia anasifika kwenda kuunda mashambulizi kutokea nyuma akiwa kama mshambuliaji au mchezaji anayekokota mpira kutokea nyuma kupeleka mbele dhidi ya timu pinzani. Kiungo huyo husaidia kutembea dhidi ya viungo wa timu pinzani ili kuharibu au kutibua mipango ya timu pinzani. Lakini pia tukiangazia upande wa kiungo nambari 8, kocha mkuu wa klabu Young Africans Pedro Goncalves amechagua kuanza na Lassine Kouma. Kiungo huyu amekuwa mwenye kiwango bora pindi anapopata nafasi na kutambulishwa mchezoni. Amekuwa ni kiungo bora anayesifika kwa kuunganisha timu akitumika kama injini, lakini pia kusaidia kuzuia mashambulizi kutokea timu pinzani, lakini pia kusaidia katika muundo wa timu kwa kutengeneza nafasi sahihi kwa pasi fupi fupi na pasi ndefu, lakini pia kuongeza idadi ya washambuliaji pindi aingiapo katika boksi la timu pinzani. Na moja kwa moja tukiangazia upande wa washambuliaji, yani mshambuliaji nambari 7, mshambuliaji nambari 9 pamoja na mshambuliaji nambari 11. Tukianza na mshambuliaji nambari 7, kocha mkuu wa klabu ya Young Africans amechagua kuanza na mshambuliaji wake Allan Okello. Mchezaji huyu raia wa Uganda aliyejiunga na klabu ya Young Africans msimu huu amekuwa bora zaidi kila anapopata nafasi ya kucheza katika klabu hii. Hivyo basi Allan Okello anasifika kwa kusaidia ulinzi kwa kumkaba nambari 11 wa timu pinzani kabla hajamfikia mlinzi nambari 2, lakini pia anasifika kwa kupenya na kufunga magoli ya ustadi pamoja na kutengeneza nafasi kwa washambuliaji wenzake, lakini pia anasifika kwa kutengeneza mipira ya adhabu kwa kuwashinda wapinzani kwa mbinu kulingana na kasi na uwezo alionao mshambuliaji huyo. Lakini pia tukiangazia upande wa mshambuliaji nambari 9, kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Pedro Goncalves. Kocha huyo amechagua kuanza na mshambuliaji wake Buba, huku mbadala wake akiwa ni Shehan Shehan. Mshambuliaji huyo anasifika kwa uwezo mkubwa wa kufunga na kutumia nafasi kwa ufanisi, lakini pia kupiga chenga na kushinda mabeki na kufikia mipira ya juu, lakini pia kushinda mabao kwa kichwa, lakini pia anasifika kwa kutoa pasi za mwisho na kuunda nafasi za kufunga. Lakini pia tukiangazia upande wa mshambuliaji nambari 11, kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Pedro Goncalves. Kocha huyo amechagua kuanza na mshambuliaji wake Pacome Zouzoua, huku mbadala wake akiwa ni Mudathir Yahya Abbas. Pacome anasifika kwa uwezo mkubwa kupiga chenga, kasi na mbinu. Mshambuliaji huyo ana uwezo mkubwa kutengeneza nafasi na kupenya katikati ya mabeki wa timu pinzani, lakini pia anasifika kwa uwezo mkubwa wa kukimbia na kushinda mabeki, ustadi wa kucheza mpira kwa miguu, uwezo wa kupiga pasi, ustadi wa kucheza pembeni, uwezo wa kufunga mabao, lakini pia ustadi wa kucheza kwa umbo na kushirikiana na wenzake, lakini pia anasifika kwa nguvu na uvumilivu. Na hayo ndio mabadiliko ya kikosi cha Young Africans kilichotangazwa mapema hivi leo na kocha mkuu Pedro Goncalves kuelekea mchezo wa CRDB Federation Cup katika hatua ya 16 bora dhidi ya TMA Stars unaokadiriwa kutimua vumbi mapema hivi leo mnamo saa 12:30 za jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Basi kama hii ni mara yako ya kwanza unajiunga nasi, usisahau kusubscribe, like na kucomment, kisha bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata video zetu.